Radio Jabali, tupo sababu upo.
Hey, the conductor of my brain cells.
Number 3. We Ishangwananga, hii ni Radio Jabali Station izidi kutamba na kutaratamba. Inapatikana jijini Kisumu, eneo la Kondele, mkabala mwa jumba la Fanana House, rafiki yangu msikilizaji. Na ndio safari sasa imeng'oa nanga, ndio mkoko unaalika maua mpaka saa 10 kamili kwenye pati pati, tukikukaribisha moja kwa moja kwenye wikendi. Kibahati nzuri naitwa Wambulwa Collins Bashiri, toto la utoto mwingi tu, na kwa sababu hili toto lina utoto mwingi, wengi wanaliita mkongo wa tasnia mapenzi, wengine wanaliita Rina, rafiki yangu msikilizaji. Ila siku zote nimekuambia kwamba ukimwona nyani mzee, jua kwamba ameikwepa mishale mingi tena. Mbona unacheka? Mbona unacheka jina langu?
Hey. Ah, no, I'm just excited.
Now bring your ugly name later.
Yes, my friend, I'm the only Luo man surviving within the realm, tapestry, circumnavigation of the great Maseno University, the only university which lies along the equator globally. When you come in the line or within the corridors of social interaction with this other gender, they refer to me as the only black beauty, the handsome man in Eastern Central Africa, the only man with a fertile heart, which can enhance the germination, my friend, the germination of love.
Huh? Huh?
My, don't joke. And if you go to the field of agriculture, they call me Osano, the only Luo man, Osano fertilizer scandal, chemist Osano paracetamol, Osano insecticide. Don't joke.
Sasa nikuulize, mimi nimetumia sekunde moja kulitaja jina langu.
Don't joke.
Wewe unatumia 15 minutes.
It depends.
Hiki kipindi ni chako peke yako. Nikuachie.
I want to correct you a bit. I just want just an opportunity to correct you a bit, my.
Nakupa nafasi, ishakupa.
Yes, we are in a, we are in a national radio station.
Okay?
And when you tell people that, because I'm here, I'm an eyewitness, you cannot tell people that you are the handsome man in Africa as a whole.
Wivu. Wivu. You are so envious.
My friend, let me tell you, you are in a phantasmagoria state.
We una wivu.
You are daydreaming.
Sasa unazungumza Kiingereza kingi ili mimi nisisikie nisielewe, ndio sasa uwin, sio?
Say the truth.
My friend, una shida. Haya, sema hilo jina lako ajili twende.
Wonderful, brilliant, it is magnanimous. I'm the only Luo man within the real man tapestry of the Greater Maseno University, the only university which lies along the equator globally. I want to tell you that we are here because you are also there. I want to tell you that this is the only great grandeur radio and television station when it comes to segregation and also disintegration of key topical issues into smaller particles which can be absorbed by our listeners. Here we have professionals who are more qualified when it comes to matters revolving around the intellectual ecosystem of media studies. This is the best avenue to gather and also to gain experience when it comes to reporting, broadcasting, photography, graphics and design, new script writing. This is the best place to be. We are situated within the hallowed barracks, within the corridors of the Great Kondele Defense Forces, KDF or Kondele. Here we follow the law, and at times the law follows us, and that's why we are here. Thank you. Let us get in touch on Monday.
Hey! Rafiki yangu msikilizaji, show imekuwa tamu, imekuwa nzuri tena sana. Friday party, vibe la mashariki, rafiki yangu msikilizaji, na ndio maana tulianza saa 7. Sasa hivi tunakaribia saa 10. Saa 10 ndizo hizi zina ingia ingia, zinabisha bisha hodi.
Saa 10 kamili mizani ya Jabali na mambo yatakuwa mazuri tena sana rafiki yangu msikilizaji. Nikufahamishe tukimalizia kwamba hii ni Radio Jabali station inazidi kutamba na kutaratamba, inapatikana jijini Kisumu eneo la Kondele mkabala mwa jumba la Fanana House rafiki yangu msikilizaji. Ikiwa wewe ni mwanafunzi unaisomea tasnia ya uandishi wa habari, umekuwa ukihangaika kwa muda mrefu kwamba utafanikisha wapi mafunzo yako, Radio Jabali na shirika letu kwa jumla kubwa zaidi linajiita Jabali Sauti Africa Media KE linakukaribisha ili tuendee pamoja rafiki yangu. Hivi namaanisha nini? Kwamba baada ya miezi mitatu tu utajitambua, utakuwa umepata ule msukumo na idiri kubwa sana ya kuzidi kukumbatia tasnia hii nzito ya wanahabari. Rafiki yangu msikilizaji, fanya halahala ili uje tuendee pamoja, maanake tunao walimu ambao wametaalamika sana, walimu wamebobea na kutopea, walimu ambao wamekwenda skuli, wana tajriba pana katika masuala ya ufundishaji kuhusu wanahabari. Njoo tuendee pamoja, unasubiri nini? Na nikimalizia niseme kwamba rafiki yangu msikilizaji, Jumatatu itakuwa tamu, itakuwa nzuri tena sana. Kwa sababu gani? Tumekuandalia bonge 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 la mziki, burudani, mazungumzo, pia vile vile vipindi vyetu ambavyo kidogo vimenolewa msikilizaji na sasa hivi vimepokea makali. Nikueleze kwamba jina langu ni Wambura Kwanza Bashiri, toto la utoto mwingi tu, na kwa sababu ili toto la utoto mwingi rafiki yangu msikilizaji, wengi wanaliita mkongo wa tasnia mapenzi, wengine wanaliita rina rafiki yangu msikilizaji, na siku zote mkwambia kwamba ukimwona nyani mzee jua kwamba amekwepa mishale mingi tena sana rafiki yangu msikilizaji.
Radio Jabali, tupo sababu upo.